Watu wengi ambao wanakuzunguka wanataka kukutumia, lakini utagundua katika kutaka kutumia wao hawako tayari wewe ule faida zao, ila wanataka kula ya kwako. Kuwa makini unapoanza kuinuliwa kwenye eneo lolote ile na Mungu kibiashara. Na ndio maana kwa mfano ukiwa na kabiashara tu na ndugu zako akafahamu kwamba una kabiashara, utasikia mtoto wa shangazi na tunaomba aje likizo Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu wameshaona kabiashara. Tunaomba mtoto wa dada, nashangaa naye mtoto wa dada anakuja. Kwa unakuta kwa kipindi tu cha miezi mitatu minne uko na watoto sita. Si jambo baya, lakini nataka nikwambie watu hawa huwa wanapendaga kutumia kama daraja, kwa sababu ameshaona kama una kamwanga. Sasa nikufundishe kaujanja kidogo. Watu hawana shukrani, hasa ndugu zetu hawana shukrani, hawana shukrani, marafiki hawana shukrani. Unapokuwa unainuliwa na Mungu, hakikisha namna unavyogawana ile riziki na ile baraka ambayo Mungu amekupa unafanya kimahesabu. Ujue kabisa ukishuka chini hawatakunyanyua, wataanza kukucheka, watasema alikuwa anatapanya, alikuwa anaharibu. Na ndio maana jifunze kuweka akiba na kuwekeza. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu tunaowasaidia huwa hawakumbuki misaada tunayowapa. Mnanisikia nyewe watu? Ni mmoja peke yake ambaye anaweza kukumbuka umempa shilingi ngapi, ni Mungu. Lakini wanadamu huwa wanasahau. Kwa nini wanasahau? Kwa sababu ukimsaidia tatizo hili anakutana na tatizo kubwa kuliko la jana. Kwa usipomsaidia anasahau kwamba jana ulifanyaje. Sasa usiseme wanadamu ni wabaya, hata wewe ndio ulivyo. Kwa unapokuwa unapanda, labda ni kiongozi wa serikali au ni mtu maarufu au ni mfanyabiashara, watu wanapokutafuta, "Eh bwana, mambo vipi? Niposie hiki, fanye hiki." Usifikiri wanakupenda, wanakutumia kwa sababu jina lako ni kubwa. Wanakutumia kwa sababu wanaona nyota yako inang'aa. Sasa sio kwamba usiwasaidie watu, ila wasaidie kinini? Kimahesabu. Hakikisha hauingii hasara. Unanisikia ndugu? Usiingie hasara. As a vision bearer, fanya kila kitu kifaida, hata kama hiyo faida haitaelezeka, lakini kuwe na faida. Kwa sababu Biblia inasema hivi, bali utamtukuza, utamtumikia Bwana Mungu wako, maana ndiye akufundishaye jinsi ya kupata nini? Faida. Kwa Mungu anataka tuingize profit kwenye kila eneo la maisha yetu. Mungu hataki tuingize hasara. Kwa kama Mungu amekupa jina, Mungu amekupa cheo, Mungu amekupa nafasi, Mungu amekupa kitu chochote, chochote ambacho Mungu amekupa, anataka kupitia hicho faida iingie. Kwa ukiona mtu ambaye anataka kukaa na wewe kihasara hasara, kaa mbali naye. Lazima tuingiziane faida. Asitokee tu mtu anataka tu atumie nauli zako. Alipe nauli na wewe ulipe nauli. Sio tu unalipa abiri ya chakula siku zote. Kuwe na balance. Jifunze kuishi maisha ya balance. Hauwezi kufanikiwa na ukawa successful vision man kama haujui kutengeneza mazingira ya watu kuto kukutumia moja kwa moja. Unapoona watu wanakutumia na wewe watumie, kwa sababu dunia ni kutumiana. Never accepted to be used only, kwa sababu si Mungu anakupa hatua. Kama Mungu anakupa hatua, utashangaa kwa namna usiyodhani. Unapiga hatua unaenda, lakini watakuwepo watu ambao wanataka watumie hatua ulio nayo kwa ajili yao, na wengine hawana nia njema. Kwa hakikisha kwenye kila eneo kabla hujafanya ujue, je, mtu huyu nayemsaidia, hivi nikimsaidia yeye itakuwaje, atafanyaje? Hicho kitu ni cha muhimu sana. Useme Mungu ana upendo sio na sababu, si kweli. Mungu ana upendo wenye sababu. Watu wanasema agape ni upendo sio na nini? Usio na sababu. Si kweli. Upendo wa Mungu na sababu. Anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Huo ndio upendo usio na sababu. Lakini anasema ili kila amwaminie, hiyo ni sababu, asipotee bali awe na uzima nini? Wa milele. Mke wangu mimi akiniambia tu nikupenda kwa sababu ni mrefu, nikupenda tu, yani nikupenda kama ulivyo, ni uongo. Alinipenda kwa sababu ni mrefu, alinipenda kwa sababu ni handsome, alinipenda kwa sababu ni mchungaji, alinipenda kwa sababu ni smart, alinipenda kwa sababu nina Mungu. Haya, kama upendo hauna sababu, haya muulize binti anayetaka kuolewa, utamwambia unamtaka mwanaume wa namna gani? Anasema namtaka mwanaume anayemcha Mungu. Hiyo ni sababu. So hakuna kitu ambacho hakina sababu, na tunapozungumzia sababu tunazungumzia faida. Kwa sio kwamba eti Mungu alimtoa Yesu kama hasara. Mungu anaga hasara ndugu. Kila kitu, God is the mathematician. Kwa mtu yoyote, mimi huwezi ukaniita mahali popote na nikaenda kama siya calculate faida yangu. Ukiona mimi nimetokea mahali popote, mimi na mahesabu yangu, I will tell you, mimi sifanyi vitu kwa hasara. Nimemsoma ni nani yule amesema, ni vunja bei.
Ameandika kitu watu wanaweza sielewe. Amesema my money earns money, more money. My money earns more money. Yaani hela yangu inavuna hela zaidi. So tafsiri yake nini? Ukimwona mahali popote ameapia, ujue pana hela zake zinazovuna hela zaidi. So hakikisha kila unachokifanya fanya kwa mahesabu. Kila mahali unapokuwa daraja, kuwa daraja kimahesabu. Dunia haiko fair. Watu hawako fair. Watu wanataka kuegamia upande wao tu. Kwenye haya maisha usikae na mtu anayeegamia upande wake tu. Lazima mzani balance. Uone anapenda upande wake lakini anapenda na upande wako.